Tunachotaka sisi matokeo haya yawafikie watendaji na walengwa wote katika ngazi ya mkoa na halmashauri zetu, ili akafanya maamuzi pia ya kupanga bajeti zilizoko kwenye maeneo yao tayari kwa kwenda kutoa huduma. Pange miradi ya maendeleo, wananchi wafikiwe, lakini na wao waelimishwe, wahamasishwe kushiriki kwa namna yao, na tunataka tuone mipango ya maendeleo kisekta ikishamiri. Usambazaji na mafunzo matumizi ya matokeo ya sensa iwe ndio ajenda ya kudumu kwa sasa kwenye nchi yetu. Na kwa kuwa leo ofisi za takwimu na wakurugenzi wake wanakuja kwenu, watendaji wa serikali mkiwemo, basi watendaji wote pata vizuri matokeo haya, muyabebe, mwende mkayatumie kwenye maeneo yenu. Isitokee mkuu wa wilaya anapotembelea kwenye maeneo yako ataka kujua takwimu ya wananchi kwenye eneo hilo, alafu mtendaji wa kata unaanza kujikanyaga, mtendaji wa kijiji unajikanyaga, maanake hujui kwenye kijiji chako na watu wangapi. Hii haitakubalika. Kwa hiyo watendaji wa serikali, chukua matokeo haya, endeleeni kuyasoma, yachakate, fanya tathmini, oanisha na maendeleo yaliyoko kwenye maeneo yenu. Viongozi wote na watendaji wa serikali, muwe na tabia ya kukaa pamoja kutafakari hatua mlioifikia katika kutekeleza sambamba na matokeo ya sensa. Tunachotaka sisi matokeo haya yaende kwa wananchi, yasaidie kubadilisha hali ya maisha ya wananchi. Sensa inasaidia pia katika kuhakiki na kuona kama je, mnawafikia watu wetu au la. Fanyeni hilo na mjue kwamba kuna uwekezaji mkubwa wa serikali umefanywa kwenye kazi hii ya sensa.